Kwa niaba ya wananchi, viongozi na watumishi wa wilaya ya Mufindi, naomba nichukue fursa hii kukaribisha sana katika mkoa wetu wa Iringa, lakini pia kipekee katika wilaya yetu ya Mufindi. Nichukue fursa hii kuwasilisha kwako salamu za mkoa wetu zikianza na kutambua dhamana na kazi kubwa inayofanywa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kama unaofahamu kwamba mkoa wetu wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo ni abiria wa kudumu katika Wizara ya Maliasili. Maana katika utalii Iringa tumo, katika uhifadhi Iringa tumo, na katika mazingira kwa ujumla Iringa tumo. Kwa mazingira hayo yanatufanya wilaya ya Iringa kuwa ni mdau wa kudumu wa maliasili. Tujipigie makofi mengi sana kwa mafanikio hayo. Kwa hiyo tunataka tukuhakikishie kwamba mkoa wetu wa Iringa utaendelea kuhakikisha unasimamia jukumu lote la msingi la kisekta lililopewa na wizara yako katika swala zima la utalii pamoja na utunzaji wa mazingira, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kunufaika na rasilimali zilizowekwa ndani ya mkoa wetu zikiwa ni sehemu ya kuwapatia kipato, lakini pia sehemu ya kulinda maisha yao. Mheshimiwa Waziri, tunazo taasisi zinazofanya kazi chini ya wizara yako ambazo pia zina operate katika mkoa wetu. Nichukue fursa hii kufahamisha kwamba taasisi zote zinazofanya kazi chini ya wizara yako zinatoa ushirikiano wa kutosha kabisa kwa wananchi ndani ya mkoa wetu, na kwa hili wajipigie makofi mengi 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 sana. Na sisi tunakuahidi kwamba tutaendelea kuwasimamia kikamilifu na kuwapa ushirikiano wa kutosha ili lile jukumu la kisheria walilopewa lifanyike kwa tija na ustawi, ili mwisho wa siku kila mmoja aone raha na furaha ya kuwa na wizara hii makini inayosimamia rasilimali zao pamoja na utalii katika maeneo yetu. Lakini pamoja na hayo, naomba nikuhakikishie ofisi ya mkuu wa mkoa imeendelea wakati wote kusimamia, kufuatilia na kuwezesha shughuli za uwekezaji na utendaji katika utalii, lakini pia katika mazingira na ujumla. Hapa tunavyo viwanda vinavyoshughulika moja kwa moja na uongezaji wa thamani wa mazao ya misitu. Na kwa pamoja na jitihada zinazofanywa na halmashauri zetu tumeendelea kuimarisha mahusiano bora baina ya serikali na wawekezaji. Lakini pamoja na hayo tumeendelea kutengeneza mazingira ambayo yanachochea uwekezaji ili ajira kwa vijana ziweze kupatikana. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Iringa tunataka tukuhakikishie ushirikiano wa kutosha, tukiamini kwamba hilo ni jukumu letu la msingi na ni wajibu wetu kuhakikisha tunatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo yameelekezwa katika sera na malengo ya wizara kama yalivyowekwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.